Kocha mpya umemuona, hilo tunaita pila Ureno. Kocha kamfundisha Cristiano, hawezi kumfundisha Yanga. Ndio tunafurahia kitu kama hicho.
Kwa hiyo tunaweza tukapata ubora wa kocha kwa mechi ya leo pekee kweli?
Nakwambia kocha kizuri kinaonekana mwandishi. Yaani akihitaji sijui mechi 4 wala 5. Kocha umemwona mechi ya kwanza, mpira safi, goli 2. Unamwona Mohamed Hussein kama mtoto wa miaka 22 tu. Tuna enjoy soka hili.
Okay, Mohamed Hussein leo amecheza takriban dakika 90, maana dakika 3 za nyongeza ndio Boka ameingia. Kwa mchezo leo amecheza na ameweza kufunga. Je, unahisi nafasi ya Mohamed Hussein kwenye kikosi cha Yanga awe anaanza au kama kawaida anaanzia benchi?
Yaani Mohamed Hussein nafasi ya Yanga kuanza ipo pale namba 1 shua. Ndio umeona game ya kufuzu klabu bingwa, kaanza kaonesha mchezo mzuri. Leo mwalimu kamwamini kaanza, kaonesha mchezo mzuri, kapiga na goli safi. Kwa hiyo Mohamed Hussein sisi mashabiki ndio wanaotudai, sio yeye. Yeye kashaonesha kazi kwetu kumshangilia tu. Mpira huu tunaona tumeupenda. Hii ndio Yanga tulikuwa tunaitaka.
Ushindi wa leo umewarudisha kwenye ramani ya ubingwa msimu huu.
Hakika hakika ile tulipoteleza kwa Mbeya City, hii taarifa tunawapa Tanzania Prison ndugu zao. Dodoma tupo hapo Jumamosi. Tunaenda kumpiga Prison ili ndugu yake ampe taarifa. Si watu wa Nyakyusa wale, tunaenda kulipa kisasi Dodoma.
Pia hongera, mmefuzu kwenye hatua ya makundi. Mpo kwenye makundi sasa, unaiona wapi Yanga kwenye hatua ya makundi baada ya kufuzu?
Kwanza nafurahi sana kwa timu yangu kufuzu, maana maneno yalikuwa mengi sana kwa kupoteza ule mchezo Malawi. Yanga kufuzu hivi mtaani kumekuwa kimya kabisa, ila anachombea mpaka hiyo Januari tutapopangwa makundi. Naomba mpinzani wangu tuangukie kundi moja ili aone kilichomkuta Mpemba yule kwa Azam kitamkuta mtani wangu. Namtaka sana, sio nasema pila matatu, matatu hayo tunayo, Pacome anayo, Boka anayo, fitness coach wetu anayo. Uje tuambie kocha yule. Yule sio kocha, hapo anatuambia meneja, meneja hata baa yupo kaka.
Kwa hiyo unamtamani mtani wako, je, unatamani mtani wako siku moja ukutana naye kwenye klabu bingwa?
Leo kesho nataka nimuoneshe. Yesu ndio anasema kwake kule. Nataka nimuoneshe kwamba yeye tushamzoea naye Mnyakyusa. Timu gani kila siku mwaka robo? Huwezi kuishia miaka yote we robo robo. Sisi tumechoka. Sasa tunataka tumuonyeshe. Tumempiga Malawi, aangukie kwetu sisi makundi. Kazi anayo.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Hamna tabu.